Wakati teknolojia ya sinema na runinga inaingia nchini Tanzania, kulikuwa na filamu chache sana ambazo watu walikuwa wakizitazama. Na soko lilipoanza kuwa kubwa zaidi miaka ya 90 mpaka miaka 2000, Watanzania walipata nafasi ya kuona filamu kadha wa kadha zilizokuwa zikiingia nchini kwa mfumo wa tape za VHS maarufu kama mikanda au tofari. Na hapo ndipo tulipopata nafasi ya kuwajua waigizaji kadhaa ambao walituvutia katika mambo mbalimbali, ikiwemo uwezo wao wa kupigana na akili nyingi walizokuwa wakitumia katika kukamilisha mission zao katika filamu hizo. Na kwa kuwa teknolojia haikuwa kubwa kama sasa, basi kulikuwa na waigizaji wachache ambao wengi tuliwafahamu, na kwa bahati mbaya miaka ya hivi sasa wengine hawapo tena katika filamu mpya kutokana na kuzaliwa vipaji vingi na filamu kuwa nyingi. Na kutokana na hilo, unaweza ukajiuliza kichwani mwako, je, mwigizaji fulani yuko wapi? Hivyo, kwa kutambua hilo, leo nimekuandalia baadhi ya waigizaji ambao walipata kufahamika sana miaka ya nyuma, lakini sura zao hazionekani sana na au hazionekani kabisa katika filamu za miaka ya hivi karibuni. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali ningependa ubonyeze alama ya subscribe ili kujiunga nasi kupitia kwenye hii chaneli kwa ajili ya video nyingi za kufurahisha na kuelimisha. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Namba 1, Bolo Yeung. Kama ulikuwa mtazamaji wa filamu za Van Damme, basi lazima utakuwa uliwahi kumuona mbabe Bolo Yeung kwa jinsi alivyokuwa akigawa kichapo bila huruma. Kutokana na mwonekano wake wa ubabe, jamaa alifanikiwa kupata uhusika wa uadui au jambazi kama ambavyo wengi tulikuwa tukielewa katika filamu kadhaa. Na filamu nyingi alizoonekana zilitikisa sana miaka ya 80, lakini hivi sasa haonekani katika tasnia ya filamu. Je, Bolo Yeung yuko wapi? Kabla sijakuelezea alipo, wacha nikupe historia yake kidogo mpaka akajikuta katika masuala ya uigizaji na kupata nafasi ya kuigiza katika filamu na nyota wakubwa duniani kama Jean-Claude Van Damme pamoja na Bruce Lee. Mbabe huyu jina lake kabisa aliitwa Yang Sze. Bwana, haya ni majina ya Kichina, na alianza kujifunza martial art akiwa na miaka 10 tu. Baadaye alipenda sana kutunisha misuli, na kutokana na muonekano huo akawa akipewa uhusika wa kugawa kichapo kama mtu mbaya au jambazi katika filamu nyingi sana. Licha ya kuigiza filamu kadhaa nchini ya waandaaji walioitwa Shaw Brothers, Bolo Yeung alipata nafasi ya kuonekana kwenye tangazo la sigara ambako ndiko alikokutana na mtaalamu Bruce Lee, ambaye walijikuta wakipatana na Bruce Lee akamwalika katika filamu yake ya Enter the Dragon, ambayo bwana Bolo Yeung kama kawaida yake alikuwa mtu mbaya na ndiko alikopata jina la Bolo Yeung. Baada ya hapo Bolo, yaani Bolo Yeung, akaanza kuonekana katika filamu mbalimbali na baadaye wakakutana na mtaalamu Van Damme ambaye waliigiza naye katika filamu ya Bloodsport iliyouza sana mwaka wa 1888, yani miaka ya 88. Na katika filamu hiyo Bolo Yeung akiitwa Chong Li, na kutokana na urafiki waliotengeneza na Damme, Bolo Yeung akaitwa tena, yani akaalikwa tena kwenye filamu ya Damme iliyoitwa Double Impact. Baada ya hapo Bolo Yeung akawa mtu maarufu sana na akawa akionekana na show kubwa kubwa. Uraia wake kwa sasa ni Marekani na ana umri wa miaka 74. Utajiri wake kwa sasa unakadiriwa kwa dola za Kimarekani milioni 1.5, ni sawa na bilioni 3.4 kwa shilingi za Kitanzania. Kama unahitaji kumtembelea Bolo, anaishi nchini Marekani katika eneo la Monterey Park, California.
Na anaendelea na shughuli za kuwafundisha watu martial art na ana watoto watatu, wawili wa kiume David Young na Dan Young, pamoja na wa kike mmoja aitwaye Debra Young. Namba 2, Billy Blanks. Kama ulikuwa mpenzi wa filamu za mapigano, lazima utakuwa uliwahi kumuona Billy Blanks katika filamu kadhaa, japo hakupata nafasi ya kuigiza filamu nyingi sana. Lakini katika chache alizoigiza, Billy Blanks alifanya vema kiasi cha kupata umaarufu mkubwa. Billy alizaliwa huko Pennsylvania nchini Marekani mwaka 1955. Alipokuwa na miaka 11 akaanza kujifunza mchezo wa karate, lakini alikuja kuvutiwa zaidi baada ya kufanikiwa kuona baadhi ya filamu za Bruce Lee, jambo lililompa hamasa ya kuja kuwa mpiganaji maarufu. Kama ilivyo kwa waigizaji wengi wa miaka ya 80, Billy hakuanza kama mwigizaji kwa kuwa alikuwa fit. Mwaka 1988 alipata nafasi ya kuwa bodyguard wa mwigizaji Kathleen Burke aliyekuwa akiigiza filamu ya Driving Force huko Manila, Ufilipino. Na wakati wakiendelea kushuti filamu hiyo, Billy aliweza kuwashawishi waandaaji na kuonyesha uwezo wake ambao walivutiwa na wakampa uhusika msaidizi. Na tangu hapo alianza kuonekana kwenye filamu mbalimbali zilizompa jina kama vile The King of Kickboxer na Bloody Fist. Miaka ya 80 mwishoni, Billy Blanks aliweza kutengeneza staili yake ya mazoezi aliyoita Tae Bo, ambayo ni staili ya mazoezi ya mwili iliyochanganywa na mchezo wa boxing ndani yake. Staili hii ya mazoezi ilimpa umaarufu sana kiasi cha kuuza tepu za mazoezi hayo zaidi ya milioni 1.5 na hivyo kumfanya milionea. Mpaka hivi leo Billy Blanks bado anatengeneza video za kufundisha mazoezi na anaziweka katika mitandao mbalimbali. Utajiri wake kwa sasa unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 30, sawa na bilioni 69 kwa fedha ya Kitanzania. Namba 3, Jenny wa Arnold. Kama hujawahi kuiona filamu ya Arnold na Jenny, basi jitafakari vizuri, kwani filamu hii ilikuwa maarufu sana wakati wake, na hasa uhusika wa Jenny Matrix ambaye alikuwa ni mtoto wa Arnold Schwarzenegger aliyeigiza kama John Matrix. Jina lake kamili anaitwa Alyssa Milano. Alizaliwa mwaka 1972 jijini New York nchini Marekani. Hivyo hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alyssa alianza kuigiza alipokuwa na miaka 7 tu, ambapo mdada aliyepewa jukumu la kumwangalia maarufu kama baby sister, ila Bongo tungeita house girl au beki tatu, kumpeleka katika usahili ulioandaliwa na kampuni ya taifa ya utalii, ambapo kulikuwa na nafasi 4 tu, na Alyssa aliweza kushinda kati ya wasichana 1500 walioshiriki. Tangu hapo alianza kuonekana kwenye matangazo na filamu kadhaa na kufanya familia yake kuhama New York kwenda Los Angeles, ambako alikuwa amepata nafasi ya kuigiza filamu kadhaa. Alipokuwa na umri wa miaka 11 aliweza kupata nafasi ya kuigiza katika filamu ya Commando ambayo aliigiza kama mtoto Arnold Schwarzenegger, na huu ni mmoja wa uhusika uliompa umaarufu sana duniani na kufanya Watanzania wengi kuitambua filamu ya Commando kama filamu Arnold na Jenny. Kwa hivi sasa Alyssa au Jenny anatambulika kama mwigizaji, mwandishi na mwanaharakati na ana watoto wawili, na mwaka 2020 alikiri kupatwa na ugonjwa wa COVID-19. Namba 4, Sarafina. Moja kati ya filamu zilizowahi kuwahuzunisha watu, basi Sarafina lazima iongelewe. Ni filamu iliyokuwa ikieleza maisha ya watu weusi nchini Afrika Kusini katika wakati wa ubaguzi wa rangi maarufu kama apartheid, yani kipindi hicho cha ubaguzi. Sarafina ambaye jina lake kamili ni Leleti Khumalo alizaliwa nchini Afrika Kusini mwaka 1970, hivyo hivi sasa ana umri wa miaka 50.
Baada ya kuanza kupenda masuala ya kuigiza, Leleti alijiunga na kikundi cha kucheza kilichoitwa Amajika na mwaka 1985 aliweza kufanya usahili wa filamu ambayo ilifahamika kama Sarafina. Lakini kabla haikuwa filamu, ilikuwa ni kama igizo tu. Lakini baadaye mwaka 1992 filamu ya Sarafina ikatoka na kuwa moja kati ya filamu chache kubwa kuwahi kutokea barani Afrika kwa wakati huo. Leleti au Sarafina aliweza kupata filamu kubwa kubwa baada ya hapo, na wakati huo alikuwa ameolewa na mwandishi wa filamu ya Sarafina aliyeitwa Mbongeni Ngema. Lakini kwa hivi sasa anaishi Afrika Kusini akiwa na watoto wawili aliowapata na mumewe, yani na mume wake wa sasa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa nchini humo. Licha ya hayo, Sarafina bado anaendelea kuigiza na hivi sasa yupo katika tamthilia inayofahamika kama Imbewu. Mwaka 2015 alipata bahati ya kualikwa kama mgeni rasmi katika tamasha la filamu maarufu kama Zanzibar Film Festival iliyofanyika huko visiwani Zanzibar. Asante kwa kutazama video hii na usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Niambie ni mwigizaji gani ungependa kutumzungumzia katika video ijayo. Mimi naitwa Amani, mwandishi ni Justin Shedi. Usisahau kunifollow pia kupitia hapa hapa, yani subscribe kupitia hii channel. Asante, bye bye.